Kitabu cha Dayo, ukurasa mpya wa hadithi za familia. Kabla hatujasonga na kitabu cha Dayo, ni kuombe uweze kusubscribe chaneli yetu ya Dayo Media, ili kukuomba uwe karibu nasi, ili tuweze kujumuika nasi wote pamoja. Lengo tunahitaji kuweza kujifunza mengi kupitia kitabu cha Dayo, ili tuweze kutambua makosa yetu tunayoishi katika jamii iliyokuwa imetuzunguka. Kupitia kitabu cha Dayo, ukurasa wetu wa kwanza, kuna tamthilia yetu pendwa ya Chanzo ni Mama. Baada ya kuwa tumesikiliza sehemu yetu ya kwanza, ni ukaribishe pia kuisikiliza sehemu ya pili. Ila kumbuka imezaminiwa na Dayo Media na inaletwa kwako na Mkali Dayo Original. Karibu. Sehemu yetu ya kwanza ya Chanzo ni Mama iliishia pale ambapo Bibi Julia alirejea nyumbani akiwa amelewa, na alipofika nyumbani alikuta mama anaumwa, kaka amekaa akiwa ni mtu mwenye kuwa na msongo wa mawazo. Alipofika maeneo hayo hakutoa hata salamu, aliwatazama toka chini mpaka juu. Hatimaye alianza kuwakejeli na kuanza kuwatusi matusi makubwa, mpaka ilimpelekea mama aweze kuinama chini. Hakuna aliyeweza kuamini kwamba leo hii Bibi Julia anatukana matusi makubwa namna ile. Mama alishindwa kabisa kukaa nje. Ingawa alikuwa anaumwa, alikuwa ni mtu ambaye mwili wake hauna nguvu. Ilibidi ajikongoje na kuweza kuingia ndani na kumwacha Julia pamoja na kaka yake Chris. Chris hakuvumilia, ilibidi aweze kumuuliza Bibi Julia, mdogo wangu, nini kimekupata? Mbona sikuwahi kuona hata siku moja ukitukana matusi haya? Tatizo ni nini? Nini ambacho kimekuingia katika kichwa chako? Nini ambacho kimekufanya leo hii ukawa hivi mdogo wangu? Tafadhali hebu niambie. Bibi Julia alimjibu tena kwa dharau. Akasema, mimi na wewe naomba undugu uweze kuishia hapa, kwa sababu siwezi kuwa na kaka maskini, siwezi kuwa na mama maskini. Maisha yangu ambao ninakuwa naishi kwa sasa, ninategemea kula, ninategemea kufanya kazi zangu mwenyewe, nategemea kufanya mambo yangu mwenyewe. Kwa hiyo naombeni muweze kuniacha. Hata kama unaniona mimi nimelewa, lakini nimelewa ni kwa sababu nimetumia pesa yangu, nimetumia uwezo wangu, na ndio maana leo hii unaniona nimelewa. Kaka hakuvumilia, alinyenyuka na kumzaba kibao. Hatimaye Bibi Julia alipiga kelele na kusema, ndugu zangu, naombeni msaada na bakwa. Hakuna aliyeweza kuamini. Mama ilibidi hatoke ndani. Mama alivyotoka ndani akamkuta bibi yuko chini anachana nguo, anagaragara na kupiga kelele kwamba jamani, msaada na bakwa. Watu wengi walikuja. Walipofika maeneo hayo hakuna aliyeweza kuamini kwamba ati leo kaka mtu anataka kuweza kumbaka mdogo wake. Kitendo hicho kilimfanya kaka mtu aweze kukimbia mazingira hayo, kwa sababu aliona ni aibu ati kwamba jamii iliyokuwa inamzunguka leo hii iweze kuamaki kwamba ati leo eti kaka anambaka mdogo wake. Mama alikaa chini na kuanza kulia na kusema, ndugu zangu, majirani, naombeni hili swala liishie hapa. Mtoto wangu Chris hawezi kufanya kitendo hicho, ila ninahisi kama kuna jini, kuna shetani aliyeweza kumwingia Bibi Julia, na mpaka leo hii anamfanya hatamke vitendo hivyo. Alipiga magoti kwa mtoto wake Julia na kumwambia, Julia mwanangu, kumbuka mimi ndiyo mama yako nimekuzaa. Kumbuka mimi ndiye mama yako ambaye nimekulea mpaka umefika hapa.
Una shida gani? Una tatizo gani mwanangu? Lakini bibi Julia alimsukuma mama yake na kuweza kumsonya na kuanza kumtusi matusi makubwa na kumwambia kwamba umemwambia mimi kaka yangu aweze kunibaka. Kuanzia leo hamtoweza kuniona nyumbani hapa. Mimi nahitaji kuweza kujichagulia maisha yangu. Nitaishi mwenyewe, na hata kama mkipata shida au mimi nikifa, msije mkaisogelea maiti yangu. Aliamua kusonya na kumtemea mama yake mate, hatimaye na kuweza kuondoka. Kila aliyekuwa maeneo hayo hakuweza kuamini kauli hizo. Wale wote waliokuwa wamezunguka maeneo hayo, hususan majirani na wapita njia pia, walimuonea sana huruma mama. Hatimaye waliweza kumnyenyua na kumuweka sehemu akae apumzike. Walitambua kwamba bibi Julia huenda kuna kitu ambacho kimemwingia kichwani. Wakati huo bwana mdogo Chris anakimbia, hajui wapi ambako anakuwa anaelekea, akiwa na mawazo, kichwa kimechanganyikiwa. Leo hii mdogo wangu mimi ananiambia ati mimi nataka nimbake, tena mbele ya mama yangu, mbele ya watu, mbele ya laiki. Kitendo kile kilimfanya awe na mawazo mengi mno. Alipofika mbele huko, akili ilimuingia na ikamuamuru aweze kusimama. Alivyosimama alikaa chini ya mti, alitafakari takribani kama dakika 10 hivi, lakini alipata jibu. Aliamua kuweza kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani, alikuta mama analia tu. Ilibidi aanze kumbembeleza mama. Alimuomba mama amsamehe, na alimuomba pia mama aweze kumsamehe mdogo wake. Labda huenda kuna kitu ambacho kimemuingia katika kichwa chake. Lakini mama alizungumza maneno makali akasema, kama sio mtoto wangu wa kumzaa tumboni, kama sio mtoto wangu wa kumhangaikia miezi 9 tumboni, sijajua. Naomba Mungu aliangalie swala hili. Sehemu yetu ya pili ya tamthilia yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Chanzo ni Mama inaishia hapa. Tukutane katika sehemu ya 3. Tuone je, ni nini ambacho kitakuja kutokea katika familia hii. Ni nini ambacho kimemsibu bibi Julia? Maisha ya bwana mdogo Chris yatakuwaje? Na mama alivyozungumza kwa uchungu itakuweje? Mimi na wewe hatuwezi kuelewa. Ila nikusii tu, kama hujaweza kusubscribe channel yetu ya Dayo Media, ninakuomba uweze kusubscribe channel hii ili tuweze kukaa pamoja, ili tuweze kusoma hadithi nzuri na tamthilia nzuri zinazotoka katika kitabu cha Dayo. Mimi sina mengi sana, nasema asante sana kwa kunisikiliza na chao.